Habari guys, naitwa Binti Kigoma aka shangazi yenu. Kumlazi nilikuwa nakula kaembe, lakini nimekuja hapa nina masikitiko. Hivi hizi habari ninazoziona ni za kweli au ni watu tu wanazingua wanatengeneza content au ni aje? Mbona napata simanzi? Nimeona kwamba bado siku 3 tu TikTok kwa Marekani inafutwa kwa watu wa Marekani. Sasa mimi nasikitika kwa sababu wa Marekani tuliwazoea, tulipata marafiki, tulipata wateja wa kununua vitu tunavyoviuza. Kwa kweli watu, shida ni nini? Marafiki zetu wa Marekani, yo tutakutania wapi? Hebu kwanza mje mnifollow kwenye Facebook, natumia Binti Kigoma, Instagram natumia Binti Kigoma. Tusipotezane marafiki zangu. Lakini pia nimesikia kuna mtandao ambao pia umefunguliwa huko Marekani, unafanana na TikTok kabisa. Jina nimelisahau. Naomba mniambie ni jina gani nikimbie ku download app. Nijiunge mapema nisichelewe kama nilivyochelewa kwenye TikTok. TikTok kwa kweli nilichelewa sana. Nilichelewa kwenye TikTok. Nataka nijiunge huo mtandao. Watu wa Marekani mimi nawapenda bana. Wananisupport sana. I love you. All in all the best. Hivi ni kweli? Hebu niambieni ni kweli au wanazingua? Yaani tukiwa kwenye live za watu wa Marekani kuna muda mwingine tunajisikia wa Marekani, yani English kama na Hello, naongea hivi lakini imenitouch. Kama tutakutana tena kama tulivyokuwa tunakutana kwenye live.